Anasema ya kwamba Raila Odinga anafandi vijana kuua watu, kuharibu mali na kufanya furugu. Mimi nataka niulize Ruto, nikiwa hapa bunge la mwananchi Jacaranda, nikiwa hapa Embakasi kwa Babu Owino, nataka niulize William Samoei Ruto, je, Raila Odinga wale vijana wananunua tena wanarudi wanapiga gari yake risasi? Wewe unaweza nunua adui aenda uwe mwingine, aenda uwe mtu tena rudi apige gari yako risasi. Mimi nataka niambie Ruto, wacha porojo, wacha siasa mbaya, wacha ukabila, wacha siasa ambayo italeta bomu katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tumesha kuona wewe kwa media ukikuja unaongea ingine, na ukishaitana State House unasema endeni mwapige marisasi. Swali yangu ya pili, wale vijana wa mama wazee wameuliwa kwa mpaka ya Kisumu na Sugoi. Raila Odinga ndiye amenunua watu waende wauliwe. Raila Odinga ndiye amenunua mishale. Raila Odinga ndiye amenunua risasi. Raila Odinga ndiye amenunua hizo panga. Mimi nataka niambie watu wa nje, UN, ICC, wale watu ambao wanakabiliana na sheria kuhusu nchi yetu ya Kenya, ya kwamba William Samoei Ruto ametumaliza. Ruto ameua vijana wetu, Ruto ameua mama wetu. Sisi hatuwezi kubali hiyo ujinga, hatuwezi. Mimi siwezi kubali. Nikimalizia, Mr. Speaker, Jacaranda oye! Jacaranda oye! Jacaranda power! Mimi nataka nimalizie, Mr. Speaker, kwa kusema namna hii. Rigathi Gachagua amekuwa Meru akarudia the same same statement, akasema ya kwamba yeye ndiye ako na kitabu ya wale ambao wako shareholders kwa hii kampuni. Mimi nataka Umoja wa Mataifa iite Rigathi Gachagua imuulize ni kitabu gani anamaanisha, ni watu wangapi anamaanisha. Sisi Waluhya, Wajaluo, Wakamba, Wakisii na kabila zingine ambazo si Mkikuyu na si Mnandi, tuambiwe tukate Kenya, kila mtu akuwe na share yake. Hauwezi kuja kama deputy president unasema ya kwamba wewe ndio uko na kitabu na karatasi unaandika wale ambao wako na shareholder, na watu wanakufa njaa, watu wanaumia, watu wanateseka. My friend Rigathi Gachagua, mimi nataka niambie watu wa Umoja wa Mataifa, enough is enough. Nikimalizia, mumeona Ruto amekuwa Migori leo hii. Ruto ametumia 400,000 Homa Bay ametumia 400,000. Ulikuwa unapewa ngiri moja unaingia kwa mkutano, ngiri moja mkutano, ngiri moja mkutano. Na mimi nataka nishukuru baba Raila Amolo Odinga ni kiongozi na hatutapata kiongozi mwingine kama Raila Odinga. Raila Odinga angetaka furugu leo ilikuwa aende huko, angeenda huko Kigeumani, lakini kwa sababu ni kiongozi ameona aende Kisumu. Kwa hivyo watu ambao wamesimamia auditing ya pesa, Ruto anatumia pesa yetu vibaya na tumechoka na tumesema enough is enough. Ruto huwa wale utaua, na Omosh inafaa aachiliwe. Omosh ni samaki ndogo. Kama Ruto ni mwanaume, shika Raila, shika Wajackoyah, shika Oparanya, shika Eugene, shika Karua, shika vinara wa Azimio. Unashika samaki ndogo za nini? Shika Raila, ndiye anatuambia twende maandamano. Raila ndio mtoni kubwa. Omosh atoke nje. Wacha kushika watu wadogo wadogo ndio sasa uonekane. Sasa unashika mtu mwenye hata hana kisu ya kukata mboga kwa nyumba yake, unawacha ile mfereji kubwa. Shika Jakom ndio tujue Ruto ni president. Samaki kidogo na bishara nazo nini? Thank you very much, Mr. Speaker.